Hujambo mpendwa, jina langu ni Edward ndani ya TN TV. Leo nataka tuweze kuangalia topic, je, ni nani aliyekuroga? Katika kitabu cha Galatians chapter 3 verse 1. Tuangalie neno hili lililotajwa na kutiwa pumzi ya Mungu katika Biblia. Swali ni hili, ndugu yangu, ni nani aliyekuroga? Je, unaweza tambua aliyekuroga? Je, unaweza simama mbele ya umati na kuambia umati aliyekuroga? Maswali ibuka yanaweza kuwa mengi, lakini tafakari na ujiulize swali hili moja: ni nani aliyekuroga? Ulikuwa Mkristo mwenye maadili mazuri, lakini sasa umegeukia maovu. Soma 2 Timothy chapter 3 verse 2 to 5. Habari nyumbani. Wapendwa, kuna mambo unayofanya katika maisha ama maishani mwako yanayoonyesha ni kweli umerogwa. Hii tabia ya kujipenda we mwenyewe na kuchukia wenzako ulitoa wapi kama si kurogwa? Hii tabia ya kupenda fedha kuliko Mungu wako ulitoa wapi? Hata kanisani siku hizi wengi kila kukicha mguu barabarani kutafuta pesa, kutafuta pesa, pesa huisha. Hii kujisifu uko nayo na ili hali hauna, ulitoa wapi? Kiburi ulitoa wapi kama si kurogwa? Matusi mengi mdomoni ulitoa wapi, my friend? Wewe umerogwa, ni vile tu hujui. Kuna vijana hapa ambao wamekuwa vichwa ngumu, wameacha maagizo ya wazazi wao na kufuata mambo ya ulimwengu. Kijana, umerogwa. Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Kuna watu miongoni mwetu hata wasaidie kwa njia gani hawawezi kurudi nyuma ya kusema asante. Luke chapter 17 verse 17 to 18. Ni vile hujui umerogwa. Wapendwa, ni wengi wetu hapa tunajiita wa Kristo, lakini roho zetu ni chafu, ni chafu zaidi. Sitaki kutaja huo uchafu, umejijua. Tumeingiza uadui katika familia zetu, hata hekaluni pia. Jambo la kushangaza. Kuna watu wanaweza kukuwekea vikao, kupanga vile watakusingizia, watakuangamiza, watakufanyia mabaya ili ufutwe kazi, wakudhihaki, wakufanyia kila kitu. Hey. Kuna wengine ni wakali, Hata hekaluni mwa Mungu wakali. Na wale ambao pia wasiopenda mema, watu hawapendi mema, kila wakati kazi yao ni kupiganisha, kugonganisha vichwa vya watu. Wasaliti wamejaa hata hekaluni, hawakosi. Majivuno yalitoka wapi kama sio kurogwa? Wapendwa, tunaishi katika maisha ya hatari sana ambayo tunafaa kukua karibu na Mungu kwa kila jambo tunayofanya maishani. Tunahitaji uvumilivu kama ule wa Ayubu, kavumilia kwa mazuri, kavumilia kwa mabaya. Job chapter 1 verse 10. Mungu amebariki kazi ya mikono yako. Sema amen. Fanya kwa ukamilifu. Job chapter 1 verse 22. Changamoto inaweza kuwa mingi, lakini isiwe chanzo, na sinarudilia, isiwe chanzo cha kuwaza mabaya kwa Mungu wetu. Bado atatupenda na akosi na ako nasi hadi mwisho wa dahari. Kuna hii song naenda kuimba leo ya kwamba Yesu akuita, Yesu akuita, uje leo, uje leo. Mbona kusita? Akuita wewe, sio yule ama yule, akuita wewe. Acha kusita, unatanga upeo. Naomba tuweze kuimba pamoja. Karibu. Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo. Wenye mizigo, wenye huzuni, wapate mapumziko. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Wow, wonderful song, wonderful song and amazing song, ya kwamba Yesu anatuita, Yesu anatuita kwa kila jambo tufanyalo, yeye ako pale anatuita. Tunapopotoka, waliochoka na wapumzike, waje leo, waje leo. Na wenye mizigo pia, Yesu anawaita waje leo. Wenye huzuni, Mungu Yesu bado anawaita waje wapumzike, wapumzike. Wow, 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 wow. Na jaribu kuinsist, anasema ya kwamba tuweze kusikia, tuweze kusikia Yesu akituita, tuweze kusikia na tujitoe mioyo yetu. Wow. Usikose hiyo siku, usikose kusikia sauti ya Yesu. Ombi langu siku ya leo, uwezekano upo shetani katumia malaika wake kutupiga vita. Mungu aingie kati na tupiganie. Kuna uwezekano ibilisi ameteka nyara anga zetu za mibaraka.
Siku ya leo natangaza urejesho katika jina la Yesu Kristo. Kurogwa, tumerogwa, ndiyo, kama Paulo mtumishi wa Mungu alivyosema katika kitabu cha Galatians chapter 3 verse 1. Lakini wakati huu navunja mipango ya Ibilisi Shetani katika jina la Yesu. Natangaza uhuru, ni baraka na urejesho katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.